Oya wasee, ati leo ndio ilikuwa siku ya Prayers Day kwa taifa tukutu lake tukufu la Kenya. Sasa waliambia Mungu nini? Na ndio abductions zimeteka nyara, abductions zimekithiri, zimekolea, umwagikaji wa damu usiona nini kipimo imetendeka. Sasa surely Mungu alianza kusikia maombi ya Wakenya lini? Na yeye anasemanga ati maombi ya watenda dhambi ni kelele kwa masikio ya Mungu. Inawezekana leo alikuwa anapiga tu kelele, na hayo maombi hakuna mahali yameenda. Unataka kuamini hakuna mahali inaenda? Hata ukijaribu kuomba msamaha, ati wasee pia watu wa Uganda wametuomba msamaha. Hehe, najua nimepigwa na butwaa nikashangaa. Ati nasikia pia Ruto ameomba msamaha kwa Samia Suluhu Hassan. Kama ati tumemkosea atusamehe. Ai, hapana. Mungu hakuna siku atasikia maombi ya nini mafedhuli. Hakuna siku Mungu atasikia maombi ya wakatili. Hakuna Mungu atasikia maombi ya watu ambao wanapanga tu kusambaratisha upinzani badala ya kupanga njama ya kusambaratisha ufisadi. So kama leo ilikuwa ni prayer day, jueni tu mlipiga kelele mbele zake Bwana kwa sababu maombi ya wenye dhambi, maombi ya wauaji. In fact nyi mmebeba tu laana. Semeni tu mlikuwa mmeenda tu kukula pesa za Wakenya, sio maombi. Tena kama mlikuwa maombi, mbona mngeifanyia kanisani? Lazima ingekuwa Safari Park. Tuonane.